Yes, ule usemi unaosema kwamba nabii hakubaliki kwao huenda ukawa si sahihi kwa Revocatus Chipango almaarufu kama Babalevo, na hii ni kutokana na mapokezi makubwa ambayo ameyapata kule Kigoma, ambapo jana aliweza kurudi nyumbani kwa ajili ya kwenda kuchukua fomu ya kuwania nafasi ya ubunge kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM kwa jimbo la Kigoma mjini, baada ya kamati kuu ya CCM kulipitisha jina lake kama mgombea rasmi wa ubunge jimbo hilo la Kigoma mjini. Sasa tulishuhudia mapokezi makubwa sana, mapokezi ambayo yalifanya watu wengi waamini kwamba kumbe kile ambacho alikuwa akikisema Babalevo kwamba watu wa Kigoma ni watu ambao wanampenda na wanatamani aje kuwa mwakilishi wao katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni sahihi, na ndio maana tumeona kitu cha tofauti kwelikweli. Binafsi yangu nilidhani kwamba Babalevo ana ushawishi tu katika mitandao ya kijamii kutokana na shughuli ya sanaa ambayo anaifanya, lakini pia ni mtangazaji wa kituo kimoja cha TV na radio cha Wasafi. So nikajua pengine ule ukubwa ule umaarufu ni kwa mitandao ya kijamii tu pekee, lakini kwa kile ambacho tumekishuhudia jana na kule Kigoma kinaonyesha namna gani msanii Babalevo anatambulika na kupendwa sana na watu wa Kigoma, na inawezekana pengine ikawa ni njia sahihi ya kuelekea mjengoni ya jijini Dodoma. Sasa kama ulikuwa umepitwa na mapokezi yake, nimekuwekea hapa baadhi ya video ili uweze kujionea kile ambacho kimejiri kule Kigoma, na kisha unipe tafsiri yako ama maoni yako chini kwenye comment section, uniambie wewe unahisi kwa mapokezi haya unaona Babalevo anakwenda kushinda nafasi ya ubunge ama bado haijatosha? Tazama vizuri videos zote hizi, angalia nyomi ya watu. Huyu si pengine kiongozi wa kitaifa, huyu si msanii ambaye alikuwa katika A-list kusema labda watu wamejitokeza kwa sababu ya umaarufu mkubwa. Hapana, ni msanii wa kawaida, lakini ni mtu ambaye tayari alishawahi kushika nafasi ya uongozi wa kisiasa. Aliwahi kuwa diwani wa kata ya Mwanga Kaskazini hapa hapa mkoani Kigoma, na alifanya mazuri mengi ambayo pengine yaliwagusa sana wananchi wa Kigoma, na ndio maana kwa upekee wao wameona waweze kuonesha upendo wao wa dhati na kuthamini kile ambacho alikifanya na kuweza kumpa heshima kubwa sana, kumpa maono ama mwelekeo mzuri wa nini kinakwenda kutokea Oktoba mwaka wa 2025. Tazama kwa makini sana videos hizi ambazo nakuachia hapa, alafu uniambie unahisi ni kwa nini Babalevo amekuwa ni mtu mwenye ushawishi mkubwa sana pale Kigoma, ukiacha nafasi ya udiwani ambao ameshautumikia, lakini hii imekuwa ni kama historia nyingine sana. Ukitazama videos za usiku utagundua kabisa watu wanamhitaji Babalevo. Na maoni gani kuhusiana na hii? Tafadhali tuandikie kwenye comment section.